Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni wazi kwamba asilimia kubwa ya habari zenye uhakika unazipata kupita Hatua TV. Naam, leo pia nami nimekuletea moja kati ya habari ambayo naamini kama utaifuatilia mwanzo mpaka mwisho basi itakufunza kitu na itakukumbusha kwamba ile usemi ama ile maana ya kwamba usimdharau mtu itakuja kuleta maana zaidi. Ni kweli hutakiwi kumdharau mtu kwa namna yoyote ile, kwa namna iwayo yoyote ile hutakiwi kumdharau mtu. Kwa nini hupaswi kumdharau mtu? Kwa sababu gani? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho na hii itakupa elimu vile vile. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutana on notification, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini Instagram ukitufuata kwa jina la Hatua TV. Naam, Harmonize ni kama yes, ataongelewa tu kutokana na kile ambacho kinaendelea. Amekuwa midomoni mwa watu karibia mwaka mzima 2022, kuanzia Januari mpaka Disemba, yeye ni talk of the town. Topics nyingi zaidi mtaani zinamhusu yeye. Mambo kadha wa kadha mtaani yanamuhusu yeye. Na hii ni kutokana na kwamba yeye mwenyewe hapoi na wala hatupi nafasi ya kupumua. Kwa nini amefikia hatua hiyo? Imekuwaje amekuwa na nafasi kubwa kiasi hicho? Sasa jana tunafahamu alitingwa BASATA na alikuwa na mazungumzo pale BASATA. Mambo mengi yamezungumzwa na alishare na sisi jana kwamba anawashukuru Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, ambao mara nyingi amekuwa akiwaita ni walezi wao kama wasanii, lakini kama wazazi vile vile. So jana aliwashukuru kwa kuwa na kikao cha muda mrefu ambacho anasema walizungumza mambo kadha wa kadha. Lakini huwezi amini, watoto wa mjini wanasema guess what? Yeye mwenyewe hakuondoka hivi hivi. BASATA walichapisha barua ya wazi kabisa ama taarifa kwa umma kuujulisha umma kwamba Harmonize amewashauri ushauri ambao wameupokea na wanaenda kuufanyia kazi. Lakini si ushauri huo tu kwa BASATA bali kwa serikali nzima, ambao ushauri huo ulitolewa na Harmonize mara baada ya kufanya kikao cha tarehe 7, lakini wao wakachapisha tarehe 8 kuujulisha umma kwamba yes, we get something from somebody, ambacho kinazungumza wazi kabisa kwamba yes, umetushauri na sisi tumepokea ushauri wako. Sasa naomba nikusomee kile ambacho kimeandikwa na BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Yes, na nukuu kama kilivyoandikwa. Na hapa ndipo unapokuja kujifunza kwamba usimdharau mtu. Yes, kwa sababu akili ya Harmonize, maamuzi ya Harmonize wengi wanachukulia kawaida hivi. Kila mtu anaweza akazungumza vile anavyotaka yeye, ama anaweza akayazungumzia vile awezavyo yeye. Sasa kupitia Baraza la Sanaa Tanzania wamechapisha ujumbe ambao uliambatanishwa na video ambayo inasikika sauti ya Harmonize ama video ya wimbo wa Harmonize, kisha wakaandika yafuatayo: Rajabu Abdul Kahali aka Harmonize au Konde Boy ameiomba serikali kuandaa matamasha mengi ya sanaa na utamaduni kama njia mojawapo ya kuwatangaza wasanii wa nchi hii ndani na nje ya Tanzania. Hayo yalizungumzwa na Harmonize katika kikao kilichofanyika tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2022 alipotembelea ofisi za BASATA jijini Dar es Salaam. Aidha, ameipongeza serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyowajali wasanii hasa katika kupambania sanaa ili iweze kuwasaidia kuinua maisha yao kiuchumi. Pia amewashukuru BASATA nchini pia amewashukuru BASATA chini ya katibu mtendaji wa BASATA Dr. Kedmon Mpana kwa jinsi wanavyoweza kufanya kazi kwa ukaribu na wasanii kupitia mashirikisho na vyama vya sanaa nchini katika kuendeleza sanaa hasa katika kipindi hiki cha maendeleo ya sayansi na teknolojia. Mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe ambao umechapishwa na Baraza la Sanaa Tanzania. Na kitu ambacho nadhani kimegusa hisia za watu wengi sana ni kwamba hivi karibuni kulikuwa na mvutano sana kati ya bwana Harmonize pamoja na wasanii wake. Kulikuwa na mvutano wa hapa na pale, huku na kule, kutokana na kwamba wengi walimpeleka huko huko BASATA. So huenda matarajio ya watu wengi ilikuwa ni bwana Konde Boy angekuwa na tatizo ama kungekuwa na ugumu wa yeye kushirikiana na BASATA, lakini haijawa hivyo. Katumia akili, ameenda amekutana nao. Huku pia ukipitia katika kurasa za BASATA wanatangaza kabisa kwamba wanapokea, wanafanya uhakiki wa wasanii ambao ndo wateja sasa wa BASATA, wao ndo wanaowasimamia, lakini pia wanapokea uhakiki wa music recording label, lebo zote za muziki ambazo zimefunguliwa ama zinaendelea kufanya kazi nchini Tanzania. Pia wanapokea uhakiki wa vikundi mbalimbali vya muziki, wasanii ama sanaa. Tunafahamu sanaa ni pana, sio muziki peke yake. Kuna wachongaji, kuna watunga mashairi ambao wanaandika tu, yeye haimbi afanyi nini. Lakini pia kuna watu wanatengeneza vitu ambavyo vinatumika katika utamaduni ambavyo ni sanaa vile vile. Lakini bado hawakuishia hapo, mpaka studio mbalimbali ambazo zinatumika kurekodi muziki, ambazo kweli sanaa ya muziki ndio imekuwa kubwa sana na nahisi ndio wamekuwa maclient wakubwa sana kwa BASATA. So wametangaza rasmi kwamba wanapokea uhakiki wa vitu kama hivyo. Harmonize hakwenda mwenyewe, aliambatana na meneja wake, lakini pia meneja wa Konde Gang Bwana Chopa, na walifika BASATA kweli wakafanya mazungumzo hayo yaliyofanyika, na hiki ndicho ambacho BASATA wametujulisha kwamba ushauri wake wameupokea. So ina maana kikubwa tunachokisubiri ama tutakachoendelea kukisubiri basi kwa sasa ni tutaambiwa nini kinaendelea. Je, wao wameamua kufanya nini? Ni kitu gani ambacho wameamua kukifanya BASATA, watakitendea kazi? Lakini na wao ni kama wamerusha mpira kwenda kwa serikali kwamba Harmonize aliishauri serikali moja kwa moja kwenye kuongeza matamasha. Hiki kitu kimekuwa kikizungumzwa na wasanii wengi, si Harmonize peke yake, na yeye sio wa kwanza. Yes, katika hilo lazima tuseme ukweli kwa sababu kuna wakongwe ambao na wao walishaanza kulipigania hili tangu muda mrefu, wakiiomba serikali kujaribu kukuza na kuendeleza muziki wetu kwa namna tofauti tofauti, kama hivyo ambavyo wanaandaa matamasha ya kitamaduni, matamasha ya sanaa kwa ujumla. Tunaona ilifanyika pale mara nyingi Bagamoyo ndo huwa wanafaidi sana, kwa sababu pana chuo pale cha sanaa TASUBA ambacho ni cha taifa kabisa. Ni chuo kikubwa ambacho kinahusika na sanaa zote ambazo unazifahamu na wana kozi karibia zote zinazohusiana na sanaa. Sasa huenda alichokuwa anakizungumzia Harmonize ni kuendeleza harakati ambazo watu wengi walishazianza nyuma, wakubwa wengi walishazungumzia swala hili, na huenda tunaweza tukapata majibu katika siku za usoni kama kweli kasi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendana na mawaziri wake ambao kasi ya mawaziri ambao Mheshimiwa Rais anawaweka itaendana na matamanio yake na matarajio yake yeye mwenyewe katika utendaji kazi, lakini pia katika kuhakikisha sanaa yetu inafika mbali. Hii ni Hatua TV with you everywhere.